Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee kikosi cha Yanga kitakachokwenda kuanza dhidi ya Azam Football Club katika mchezo wa fainali wa CRDB Federation Cup unaopigwa siku ya leo katika uwanja wa New Amaan Complex katika visiwa vya Zanzibar. Lakini kabla sijaenda kukuletea kikosi hicho cha Yanga, nikakupe takwimu fupi za Azam na Yanga katika michezo iliyopita. Katika mechi mbili za mwisho Yanga kukutana na Azam, Azam wameweza kushinda mechi moja na Yanga wameweza kushinda mechi moja. Azam walishinda katika mechi ya mzunguko wa pili ya ligi kuu NBC Premier League wakishinda kwa magoli 2-1, na Yanga waliweza kushinda katika mechi ya mzunguko wa kwanza ya ligi kuu NBC Premier League, na Yanga waliweza kushinda kwa magoli 3-2. Katika kombe la shirikisho mara ya mwisho Azam kukutana na Yanga walikutana katika fainali ya kombe hili, tena ilikuwa katika msimu wa 2022 2023 ambapo pia Azam waliweza kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0 kutoka kwa Young African Sport Club. Katika kombe hili mechi ya mwisho Young African Sport Club waliweza kucheza na Ihefu ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na Azam katika kombe hili la Azam Federation Cup mechi ya mwisho waliweza kucheza na Coastal Union Football Club na Azam waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Na hizo ndiyo takwimu za head to head pamoja na mechi za mwisho ambazo timu zote hizi mbili zimecheza katika kombe hili la CRDB Federation Cup. Kwa sasa nikakuletee kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Azam Football Club siku ya leo. Golini kama kawaida atakwenda kuanza Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper namba moja wa Young African Sport Club na amekuwa na mwendelezo mzuri, hivyo kwa siku ya leo atakwenda kukaa golini Diarra. Tukitoka hapo tunakwenda katika safu ya mabeki. Yanga watakwenda kuanza na safu ya mabeki wanne ambapo atakwenda kuanza Yao Kouassi kama beki namba 2, ambapo katika beki namba 3 atakwenda kusimama Joyce Lomalisa, na mabeki wa kati atakwenda kusimama Bacca pamoja na Dickson Job. Hiyo itakuwa ni safu ya mabeki. Tukitoka hapo tunakwenda moja kwa moja katika safu ya viungo wakabaji. Viungo wakabaji ambao watakwenda kuanza katika siku ya leo katika mechi hii, itakwenda kuanza Aucho ambaye mara zote amekuwa ndiye muhimili katika safu hii ya viungo wakabaji katika sehemu ya ukabaji, na atakwenda kucheza pamoja na Mudathir Yahya katika eneo hilo la viungo wakabaji. Baada ya hapo tunaenda katika eneo la viungo washambuliaji na ushambuliaji kwa ujumla. Viungo washambuliaji ambao wataenda kuanza siku ya leo, atakwenda kuanza Max Nzengeli, atakwenda kuanza pamoja na Aziz Ki pamoja na Kenneth Musonda. Katika eneo la winga ya kulia atakwenda kutokea Aziz Ki, huku winga ya kushoto akienda kutokea Musonda, na katikati atakwenda kutokea Maxi Mpia Nzengeli. Tukitoka hapo tunakwenda katika eneo la mshambuliaji. Mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza leo katika mechi hii atakwenda kuanza Clement Mzize. Kifupi hicho ndo kitakuwa ni kikosi cha Yanga leo dhidi ya Azam Football Club. Tumesema golini atakuwepo Diarra, mabeki atakuwepo Yao Kouassi, atakuwepo Lomalisa, atakuwepo Bacca pamoja na Dickson Job. Viungo wa kabaji atakuwepo Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Viungo washambuliaji atakuwepo Max Nzengeli, atakuwepo Aziz Ki, atakuwepo na Kenneth Musonda. Striker ataenda kusimama Clement Mzize. Kiufupi hicho ndo kikosi cha Young African Sport Club kitakachoanza leo dhidi ya Azam Football Club.
Pia wachezaji wa akiba ambao watakuwepo, atakuwepo Misheri, atakuwepo Kibabage, atakuwepo Fredi, atakuwepo Mauya, atakuwepo Shekan, atakuwepo Faridi, atakuwepo Shuaboy, atakuwepo Pacome, atakuwepo Skudu, pia atakuwepo Kibwana Shomari. Yanga wanahitaji kuweza kupata ushindi katika fainali hii ili iweze kujihakikishia kwamba wanaenda kuweka historia ya kuchukua kombe hili mara tatu mfululizo, kwa sababu wamefanya hivyo katika msimu wa 2021-22, msimu wa 2022-23 na kwa sasa wako fainali, hivyo akichukua itakuwa ni mara yao ya tatu kulichukua kombe hili. Pia Azam wanahitaji ushindi katika mechi hii ili waweze kuondoka walau na kikombe katika msimu huu, kwa sababu wamemaliza katika nafasi ya pili na Azam katika msimu huu hawajachukua kombe lolote lile katika michuano yote ambayo walishiriki. Okay, kwa sasa ni hayo tu. Naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.